Wewe ni nani?
Naitwa Chura Moja Aramas.
Aha.
Nilikuwa huko Narok nachunga ng'ombe Masai. Nilikuwa nakuonanga kwa online ukisaidia watu. Na mimi nilikuwa nimeteseka huko Narok. Nachunganga ng'ombe lakini hakuna pesa.
Unalipwa
Aya, unawaambia nini mafans wote?
Subscribe to FERO7TV. Subscribe to FERO7TV.
Alright, na hapa hivi unawaambia nini mafans?
Naambia mafans wetu msubscribe kwa FERO7TV.
Alright, kurena notet ko Fero the Entertainment Analyst.
Pesa ngapi kazi ya kuchunga ng'ombe?
25.
25,000 ama 2500?
2500.
Mwambia watu ulikuwa unalipwa 2005 kwa mwezi.
500. Nimeteseka sana nikitafuta kazi.
Umesoma?
Sikusoma juu mamangu hana uwezo.
Ulifika class?
La 7.
So huyu kijana alini request akaniambia hata yeye nimsaidie. Anaitwa Chura Moja.
Geoffrey Mosiria, Geoffrey Mosiria, come here. Geoffrey Mosiria, ama ng'ololchina Joe, nataka niongeleshe leo Geoffrey Mosiria English. Geoffrey Mosiria, I want to call, I want to tell you, I want to tell you one thing. I want to tell you one thing to this time. I'm Frank from Chura Moja.
Alikuwa anakaa hapo Narok, Masai Mara yani. Anachunga ng'ombe na ni mtoto wa baba yuko kama ni mama?
Mama tu.
Kijana anaishi na mama yake na aliniambia wanateseka sana. Ni shida gani hilo niambie ingine mnapitia?
Sisi hatunanga mahali yenye tunaitanga kwetu.
Eh?
Sisi hatunanga mahali yenye tunaitanga kwetu.
Eh.
Tuko kwa shosh wangu lakini hatuna amani.
Kwa wale ambao mnatizama, huyu kijana ameanza kazi hapa Rabbit Rehabilitation Center for Addiction, na hapo ndiyo atakuwa. Asante sana kwa wale ambao mlinitag hiyo video na wale mlicome through. Sasa Chura Moja, umeanza kazi.
Asante.
So unataka kuambia nini wale Wakenya wanakutizama? Kuna Wakenya wanakutizama saa hii, wale mafansi wako.
Naambia mafans wangu wa TikTok asante sana. Juu nilitoa hiyo content, sikukuwa nafikiria tutapatana na wewe. Nilitoa tu hiyo content, ilikuwa content yangu. Nasema asante sana.
Na sasa tumepatana, umepata kazi.
Nasema asante sana.
Leo ndio ile siku. Huyu kijana nimemleta rehab, lakini si eti yeye ni mgonjwa. Eh? Huyu ni yule kijana ambaye tunamuita Chura Moja. Hebu ongelesha watu vile uliongea Geoffrey Mosiria. Ile kizungu ndio uliongea?
Ni hiyo ni kizungu.
Hebu ongea kwa sauti, wewe ni nani?
Naitwa Chura Moja Aramas.
Aha.
Nilikuwa huko Narok nachunga ng'ombe Masai. Nilikuwa nakuonanga kwa online ukisaidia watu. Na mimi nilikuwa nimeteseka huko Narok. Nachunganga ng'ombe lakini hakuna pesa.
Unalipwa pesa ngapi kazi ya kuchunga ng'ombe?
Nilipanga 2500.
Aha.
Lakini hakuna pesa, hakuna hata chakula kukula ni shida. Nimeteseka sana nikitafuta kazi.
Umesoma?
Sikusoma juu mamangu hana uwezo.
Ulifika class?
La 7.
So hata tajiri wako nasikia alibaki na pesa yako?
Alibaki na pesa yangu.
Ngapi?
11,000.
11,000. Na mbona hakulipi?
Niliambia tu anipe pesa yangu akanikataa, akaniambia fanya vile unataka.
Anaitwa nani?
Anaitwa Kevo.
Kevo?
Eh.
Kevo nani?
Kevo Maiyo.
Uko na namba yake? Hebu nipatie.
Eh.
Utanipea namba yake nitampigia simu. So unamchungia ng'ombe, mbuzi ngapi?
Nilikuwa na Niliulizia pesa akanikataa.
Na ndovu ni the same na simba.
Sana. Ni shida gani hilo niambie ingine mnapitia?
Sisi hatunanga mahali yenye tunaitanga kwetu.
Eh?
Sisi hatunanga mahali yenye tunaitanga kwetu.
Eh.
Tuko kwa shosh wangu lakini hatuna amani.
Mko kwa shosho yenu?
Lakini hatuna amani.
Karibia hivi watu wasikie. Ati uko wapi?
Tuko kwa shosh wetu lakini hakuna amani tukiwa hapo.
Amani kwa nini hakuna?
Hakuna yani ngozi yangu atatufukuzwa kila siku.
Wanafukuza kila siku.
So hatuna amani.
Kwa hivyo umeteseka sana.
Kuna siku niliamua nikienda huko Narok. Nikakaa nimekaa ni 2 years. Hakuna mahali ninaweza enda, nikikuja ananifukuza.
Nani huyo?
Magosi wangu.
Hawa na mama yako?
Mama yangu hata yeye anateseka sana juu akifukuzwa anaenda anarudi.
Sorry kwa kuinterrupt. Na watu wanaomba namba umwekee kitu.
Namba yako ya simu?
24.
Kidogo tu.
Namwangalia hata amekuja ni nguo ameomba akafikia Nairobi. Kijana hana nguo, ameomba nguo akafikia Nairobi. Watu wakamsaidia.
754.
07 24 754 168.
24 754 168.
Italeta jina gani?
Aaron B.
Eh?
Aaron B.
So leo uko Nairobi sasa. Mbona uliniamini na hoja hii niona na ukakuja?
Nilikuwa na unatoanga watoto kwa street. Kasema hata mimi nimeteseka huko sana. Hata nikiulizia chakula ananipikisha kelele.
Ulikuwa unalala kwa kichaka?
Nalala kwa kichaka. Ananiacha peke yangu. Hata kukula kukunywa chai asubuhi hakuna. Natokanga tu asubuhi mpaka jioni.
Mdosi wako anakaa huko?
Hapana. Ananiacha na akaenda.
Yeye anakaa wapi?
Anatembea tu anakaa kwa sanda.
Huko kwa town center? Na alibaki ni 11,000 yako.
Alibaki na 11,000 yangu.
So huyo kijana alikuwa anafanya kazi ya kuchunga ng'ombe, mbuzi na nini? Na punda ilikuwa?
Hakuna punda.
Ngamia?
Hakuna hizo.
Kondoo?
Hakuna hizo, ni mbuzi na ng'ombe.
Mbuzi na ng'ombe. Na wanyama wengine. Na pia wanyama wa pori ulikuwa unaishi nao, ulikuwa unakaa kwa kichaka.
Nilikuwa hata Iko.
unalala kwa hema. Hii ndio nguo yenye unatumia kuchunga ng'ombe?
Ni nguo.
Hii ndio nguo anatumia kuchunga ng'ombe hii. Hii ndio nguo yenye anatumia kuchunga ng'ombe. Sasa mimi nimekuleta hapa ICS. Hii ni Rabbit Rehabilitation Center, walikuwa wanataka mtu wa kazi. Casual. Utaweza kazi ya kuosha, kufagia, kuhakikisha usafi iko?
Nitaweza.